Mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake. Msogee eneo la tukio, time ya umbea. Umbea ni afya, wapenzi wangu, wapendwa wangu. Msogee eneo la tukio, umbea ni afya. Kila siku nawaambia umbea ni afya. Sasa nyinyi endeleeni kukaa kujifanya mimi sipendi umbea, mimi sipendi umbea, hamna lolote. Tena nyinyi ndo wa shankupe wanafiki wakubwa. Huyo bwana wako, huyo mumeo akirudi nyumbani tu, kitendo cha kumwambia, oh, leo mume wangu nakwambia Mange alichonifanya, nimeenda kununua unga robo, unga nusu, kanipimia robo, huo tayari umbea. Maana ushamteta mtu alafu mtu hayupo. Lakini mimi mwenzako aka sio shida zangu, na wateta watu hapa YouTube na wenyewe wanapita, wanaona, wenyewe kunipigia simu, wananipigia na mimi wananichamba, napokea vichambo vyao, alafu pambe tu mambo yanaenda kama kawaida. Wewe mwenzangu na mimi unajitia upende umbea, upende umbea, umbea afya. Inachangamsha afya ya akili, afya ya ubongo. Sasa endelea kukaa hivyo hivyo, kujifanya upende umbea, wenzako huku ndo akili zinazidi kuchachama, akili zinazidi kuchangamka. Kama walikuwa zero darasani, sasa hivi akili zao ziko pambe hatari, wanatamani wangerudi shuleni ili wakimbize mpela mpela. Upo? Basi kama wewe mgeni wa channel hii usahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment na kugusa alama ya kengele ili ninapoposti video yoyote nginga wewe wa kwanza kufikia. Ukigusa alama ya kengele basi mimi nikiposti video yoyote leo wewe wa kwanza kufikia. Na today and today people guys, wanaume kwa wanawake, leo kipindi cha mahusiano kinaanza. Baada ya video hii, chini yake, juu yake kutakuwa na kipindi chetu cha mahusiano kuhusu mahusiano, jinsi gani tunaishi, mambo ya mapenzi, mahaba, huba. Wewe uogopi, ushtuki, ushangai. Mwendo wa uba tu. Hilo linaitwa ubaulu. Basi bwana, nimemleta kwenu kaka yangu jamani, kaka Kipini pambe na kipini chake na nyu muonekano. Muonekano kaka sasa iko kipini. Mixa kutulambia lipsi. Haya, unalamba lipsi wewe umekuwa Diamond. Si mlikuwa mnamsema yule mwenzenu? Yule mwenzenu ana lipsi kubwa anamuita lipsi denda. Ana wewe tukuite nani? Tukuite lipsi nani? Ha, kaka una balaa wewe. Haya, na hizo nywele zako kaka ulivyoenda kubadilisha huo muonekano na hilo komwe, nyadundo na shida we ndugu yangu. Haya, olu ni olu kaka jamani, ndo muonekano wake huo wa nywele. Mwenyewe ndo kashaamua kuweka mableach. Kashaamua tena kutubadilishia muonekano, tena kutuwekea mableach nginja nginja ya hea kia kia, tutafanyeje? Sisi tena madada inabidi tupokee muonekano wetu mpya, muonekano wake mpya kaka. Kaka unaambia ana komwe, lakini waloenda kumchonga saluni aliponyoa kazidi kumvuta nywele nyuma. Komwe lipate kuonekana vizuri, wifi zetu tena wakiliona lile komwe pambe tu wanachanganyikiwa. Wewe uogopi? Nyinyi mnajua kaka anapendewa nini na wifi zetu? Halo. Anapendewa vitu vingi, kimoja kikuwepo komwe la kaka. Nyadundo una visa, una shida wewe. Leo ukatuachia kifua wazi na hivyo visunzua vyako. Tafulani. Haki ya Mungu, kuishi kwingi kuona mengi. Jamani, acheni nimempandisha leo Harmonize, udugu wangu, kaka yangu, mimi ndo wifi, wifi kama wifi, wifi pambe tu, niko hapa, I'm here. So shida zangu mwenyewe ananijua. Sina baya. Si mzikiita ni kichambo, napokea kichambo, alafu pambe mambo yanaendelea. Basi bwana niwaambie, nimemleta kaka yangu jamani, ana penzi jipya uba huru. Nyie muogopi, ana mtoto wa mwaka 2000, mtoto mbichi. Mtoto mbichi, mtoto wa mwaka 2000, mtoto pambe. Haka kakaangu wewe sio shida zake. Unaambiwa bwana, katika maisha tafuta sana pesa. Focus kwenye kutafuta pesa. Kama mimi madamu Mswahili, msinione hivi madamu wenu nahangaika mimi. Natafuta pesa mimi, napambana mimi. Yaani hamjui tu njia zangu za pesa ni nyingi, nimo. Kila sehemu ambayo inaitwa hapa pesa inapatikana, mimi nimo. I don't care itakuwa ni nini nini nini, mimi nimo. Wewe nipe tu kazi, mimi nimo, bora tu napata pesa. Basi wao unaambiwa kaka anaishi vizuri kwa sababu alitafuta sana pesa, alijiblandi kwenye swala linaloitwa pesa. Kaka yeye anachukua demu anayetaka yeye. Akitaka leo mwembamba kajisikia kula nyama ya ndege anakula. Kesho kajisikia kula mnofu wa bata anakula. Akijisikia kula mnofu wa ngamia anakula, misemitela, mifuso, bulu za buluza kudadeki, si wanakuja wenyewe.
We njoo, inaitwa njoo, utake usitake, we njoo. Si umekuja mwenyewe, kwani mimi nimekuita? Ndo sio shida zake kaka yetu, mnaenda wenyewe, anaburuza tu. Ukija Semitela twende, ukija bajaji twende, mmetaka wenyewe. Mkitoka hapo tena mnaumia roho zenu, mnaenda huko mnalia, ye kakaangu tayari kashavuta mwingine. Sio shida zake, si unaenda mwenyewe. Kashatengeneza bandi, yeye ni Harmonize. Harmonize ni kwamba ana pesa. Kwa misemitela, mifuso, vibajaji twende. Ndugu yangu najua hapa leo unanisikia. Basi bwana. Kaka bwana. Ila kiukweli, sema hata sio pambe, hamjaendana wala nini. Hamjaendana bwana. Ila Abigail na wewe una balaa. We mtoto, unaenda kuingia sehemu ambapo wanaingiaga masemitela, mafuso. Wewe ndo unaenda kuingia, utu ushamzoea Mr. Big Nyashi, Mr. Masemitela, mafuso. Wewe unaenda kujiingiza mdogo wangu, wewe kibajaji, utauweza huo mziki wewe? Huo mziki wa moto, huo mziki unafuka. Huo moto sio moto mdogo, moto wa gesi. Mbona umetafuta balaa we mtoto mdogo? Kutaka kwenda kushindana na masemitela mafuso. Japo mimi ila mimi najua ni kiki kakaangu, hivyo sio vitu vyake kabisa. Mi vitu vya kakaangu navijua. Na kama kweli ndo kaamua safari apige wewe, basi ndugu yangu wewe unakwenda kuumizwa roho yako. Ndugu yangu kakaangu ninavyomjua huyu atakuna nini nani, kisha atakuacha, utakaa tena utabaki unajiliza kama wenzio, unataka urudiwe kaka ndo arudi. Kakaangu huyo akishaacha mwanamke huwaga arudi nyuma, yani akishaacha huyo anaenda mbele kwa mbele, muda wa kurudi nyuma yeye hana. Haya, kama ile misemitela na mifuso wengine kaka aliwaelewa mpaka akawaimbia nyimbo. Akawa amedata natamani arudi arudi. Wewe ndugu yangu, utaweza kweli? Maana vimbaumbau kwa kaka tulishavisahau, tulishavifogeti toka kipindi kile yuko na mke wake wa ndoa Sara alomuoa akamzingua akaacha, na hajaoa tena mpaka leo. Wanaume kwanza wanakuwaga wagumu, hasa mwanaume ambaye alioa akaacha, mwanamke akamzingua akaacha, huyo anakuwaga haoi tena. Yaani wanakuwaga wagumu, wanaogopa. Ila sisi ndo vihelehele kutwa tukiachwa kwa kina Shilole tunataka kuolewa. Ukiachwa Jumamosi, Jumatatu unataka uolewe. Matokeo yake ndo unakuja unaachwa tena. Sisi huwaga tunakurupukaga. Lakini mwenzetu wanaume haka hata wakurupuki. Basi unaambiwa nginja nginja kia kia, Abigail kaenda kuuvamia mziki wa Mabiginyashi, mziki wa Masemitela. Je, tuone ataweza? Ila mimi ninachojua ni kiki, sio kweli. Hakuna penzi hapo. Hamna. Jamani, jamani mimi nasemaga vitu afu vinakuja hapa vinarudi hapo, hamna penzi. Penzi hapo hamna, hapo kuna kitu kinaandaliwa. Kama mimi mwongo mtarudi hapo, mtakuja kuniambia madam ulituongopea. Mtarudi mtakuja kuniambia. Lakini kwa ninavyojua mimi kakaangu vitu vyake anavyovipenda, hapo sio vitu vyake, hamna kabisa hapo mambo yake. Sasa itakuwaje? Na huyu mtoto naye kajitia ndo nginja nginja kutaka kwenda kugombana na watoto wa watu wazima. Umekuwa kama Bizuura tena. Bizuchu tena. Mwenzetu Diamond alizoea tena kuchukua mishangazi tena. Zuchu kaenda kusema kuda deki hapa nao kuanzia sasa hivi mishangazi basi upo na mimi. Labda uwe king'ang'a nawe kaa Zuchu ndo utadumu, lakini kama una moyo mdogo huwezi kuvumilia yanayojiri. Kakaangu lazima anajua nje atatoka akatafute vitu vyake, na wewe roho ndo itakapokuuma ndo utakaposema tena mapenzi basi. Kwa sababu mnayatakaga wenyewe. Mtoto una balaa wewe, mtoto wa mwaka 2000, watoto wa mwaka 2000 jamani, muangalie muwe na umakini huko mitaani kwenu, ndo wanaobeba wanaume zenu hao. Haya, kutoka kwa mifuso yote ile iliyopita hadi kina Kajala kurudi kwa huyu mtoto, anakupa nini ndugu yangu? Ila nasikia balaa lao sio dogo. Sema hata liwe balaa lao sio dogo, ila bado bwana hawajatufikia sisi bwana tulozaliwa buku.